Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd, karibuni ndugu zangu katika chaneli yetu ya Fundi Jabir Online TV, na leo bimashiatillahi taala tunaendelea katika somo letu la HUKUMU ZA TAJWEED, na kitabu tunachotumia ni Hidayatul Mustafid fi Ahkami Tajwid. Na leo bimashiatillahi tunaendelea katika somo la madda. Tulikuwa tumeanza na somo la madda. Kwa kuwa somo la madda ni refu, tunakwenda kwa kulikatakata kwa ufupisho wa vipengele kwa vipengele, hatua kwa hatua, mpaka tutakapokamilisha biidhnillah inshallah. Na tulianza tukaelezea maana yake na tukaelezea vigawanyiko vyake na tukafafanua vile vigawanyo, yani vigawanyo katika ile sehemu mbili, maddu ya asili na maddu ya matawi. Na tukawa tumeelezea katika maddu ya asili, tukawa tumeielezea kiasi chake, na pia sasa tukawa katika maddu ya matawi ambayo yenyewe sasa ina vipengele vingi. Kwa hiyo tuko katika kufafanua maddu ya matawi. Kwa hiyo biidhnillahi taala maddu tunaendelea katika swali, kwa sababu kitabu chetu kimekuja katika mpango wa maswali na majawabu. Kwa hiyo katika hiyo maddu ya far'i tulianza kuelezea maddu alwajibu ya wajib almuttasilu yenye kushikamana, na pia tukaelezea maddu jaizu almunfasilu, maddu inayoruhusu ambayo imeruhusu, manake imeruhusiwa, yani ambayo ni imetenganisha, munfasil maddu jaiz munfasil tukaielezea. Na leo biidhnillahi taala tupo katika maddu al-aridhu lisukuni, mada iliyozukiwa na sukuni. Katika hiyo matawi, katika hizo uchambuzi wa hiyo fariiyu, wale watoto wake fariiyu. Kwa hiyo kitabu kimekuja katika mpango wa maswala, swali na jawabu, kama tunavyoona hapo. Sin swali, ma huwa almaddu al-aridhu lisukun, ni nini mada iliyozukiwa na sukuni? Wama qadru maddihi, na kipi kiwango cha uvutaji wake cha mada yake. Jim jawabu, huwa alwaqfu, nayo ni kisimamo, ala akhiri kalimati, kusimama mwishoni mwa neno. Wakana qablu harfi mawqufi, na inakuwa kabla ile herufi utakayosimama nayo, alaihi, juu yake herufi hiyo, ahadu hurufi almaddi, kuna kuwa na moja ya herufi ya madda tabi'i, ambayo ni madda tabi'i, ambayo ni madda ya asili, allati hiya, ambayo hiyo madda hiyo ni alalifu walwau, ni hali alifu wau waliyau, alifu wau na ye. Kama mfano useme al-iqab, Mbona hapo baada ya b ambao ndio unasimama kwa sukuni kuna alifu ambayo ni herufi ya madda ya asili. Wa khalidun, hapo baada, kabla ya nuni kuna wau ambayo ni alifu herufi ya madda. Wa khabir, wa khabir, kabla ya re kuitia sukuni kuna ye ambayo ni herufi ya madda ya asili. Wayajuzu na inaruhusiwa fi maddihi, katika hiyo madda yake, thalathatu aujuh, hali tatu zinaruhusiwa. Hali ya kwanza atul, kurefusha, wa huwa sittu harakati, nayo ni haraka sita. Maanake unaweza ukarefusha, kwa mfano hapo ukasema hiyo al-iqab, ukasema al-iqab khalidun khabir, ukarefusha haraka sita. Kwa hiyo hali ya kwanza ni tur wa huwa sittu harakati, kurefusha nayo ni haraka sita. Watawassut, na hali ya pili ni tawassut ambayo ni ukati na kati, wa huwa arba'u harakati, nayo ni haraka nne. Na harakat kama unakumbuka tulisema ni kama ukunje kidole cha vidole vyako vya mkono, alafu unakikunjua kimoja mpaka kingine kwa kupishanisha kama vile sekunde zinavyopishana. Basi ukikunjua kimoja haraka moja, ya pili mpaka tatu mpaka nne. Kwa mfano kama hiyo arba harakati unasema kwa mfano kama hiyo al-iqab khalidun khabir, hiyo ni haraka nne. Na hali nyingine ya tatu walqasru, na kufupisha, wa huwa harakatani, nayo ni haraka mbili. Wal afdalu fihi sittatu, na lililokuwa bora kulileta ndani yake katika hiyo haraka nini madda yake kuvuta kwake ni haraka sita. Wa huwa tamu, na huko ndiko kutimia kwake kuleta nini haraka sita. Sin swali, sin swali, lima sumia maddan aridhan lisukuni, kwa nini imeitwa madda iliyozukiwa na sukuni? Jim jawabu, liannahu, kwa sababu aradha alaihi sukuni, imezuka juu yake sukuni sekne, fi halati waqfi, katika hali ya kule kusimama kwake. Wa idha lam yuqaf alayhi kana maddan tabi'iyan, na ikiwa kama hakuna kusimama, yani unapita moja kwa moja, basi madda yake itakuwa ni madda ya tabia ambayo ni madda ya asili. Na madda ya asili inajulikana ni haraka mbili tu ndio uvutaji wake. Sin swali, ma huwa almaddu albadal, nini madda ya badali nini? Jim jawabu, huwa ayajtamia, nayo ni kukusanyika almaddu maa alamzati, kukusanyika madda pamoja na hamza, fi kalimatin, katika neno, lakin taqaddamu alhamzatu, lakini inakuwa hamza imetangulia, ala almaddi, imetangulia ile herufi ya madda. Mithlu, mfano Adamu wa imanu, asluhu Adamu, asli yake katika uandishi ni hamza zinakuwa mbili, Adamu, sawa na hiyo imanu inakuwa nini? Wa aimanun, aimanun ndo asili yake, bihamzatani, bihamzataini, kwa hamza mbili, sawa. Hiyo ndiyo asili yake.
Hiyo imeishia hapo. Sin swali, ma huwa almaddu aliwadhu wa ma qadru maddihi, nini madda ya iwadhu na kipi kiwango cha uvutaji wake? Jim, jawabu huwa alwaqfu ala tanwin, nayo ni kusimama juu ya tanwini, yani herufi iliyokuwa imebeba tanwini. Ala tanwini almansubi, tanwini yenyewe yenye irabu ya nasbu, maana yake fatha, fi akhiri alkalimati, mwishoni mwa neno. Wa qadru maddihi harakatani, na kipimo cha uvutaji wake ni haraka mbili. Mithalu dhalika, mfano wa hilo ni aliman hakima, aliman hakima. Umeona hapo mwisho hakima, haraka mbili. Kwa hiyo hiyo ndiyo kiwango cha uvutaji wake. Kutokana na muda, insha Allah tuishie hapa kwa leo. Tutaendelea biidhnillah, Mungu akipenda, katika kuelezea sin swali ma huwa almaddu allazimu almuthaqalu alkalimiyi kilmiyi. Tutakuja kuanzia hapo kuendelea biidhnillah insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atujalie minal lazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Usisahau kusubscribe ili darasa zetu hizi ziweze kufikia moja kwa moja, na usiache kulike na kushare, kucomment, na mwisho kabisa kutuombea dua. Mwenyezi Mungu atupe afya na nguvu na kutuwafikisha zaidi kuweza kuyafikisha haya kwa idhini yake Taala.